Yaqumuna sala illa hum kusala. Utaanza kutumia aya na hadithi, ayatul munafiqi thalath, bila wewe kufahamu hizi hadithi zilifasiriwa vipi na ulama, Mtume aliishi nazo vipi. Mtume ameishi na wanafiki katika msikiti wake. Mtume antoka vita kwenda Uhud na wanafiki 300 na yuwajua wote, lakini hakuwaambia msinifuate. Masahaba wengine wakawa wajua, wakaambia ya Rasulullah, tuache tuwaue. Mtume akamwambia watu wasije kusema Muhammad yaktulu ashaba, Muhammad wasema Muhammad sallam au watu wake. Akawaacha, akawaswali nao, yuwala nao mpaka alipokufa mkubwa wao akataka kwenda kumswalia, na yuwajua ni mnafiki, lakini afanya nini? Sisi leo wewe ankufa shekhe fulani utakwenda kumswalia kwa sababu si madhehebu yako, utaka kumswalia fulani kwa sababu ni Wahabi, uswali nyuma, uswali jeneza na uswaliwa yeye, fulani kwa sababu ni Sufi, fulani kwa sababu ni Shia. Ila mata, mpaka lini? Hiyo umetoa kwenye kitabu na sunna na akhlaq za Mtume, ama ni fahamu yako potofu, fahamu sahihi? Wakasema kuwa kwa sababu hii ndio mimi sifanyi hivi, ni dini. Mtume ilikuwa yeye aenda kufanya, lakini Mola akamkataza. Lakini asli uangalie akhlaq za Mtume ni vipi. Mtume maadui zake wana matatizo, awaokoa yeye, awasaidie. Mtume aishi na watu ambao kwamba wampiga vita, wampa amana, awashikia amana zao, wahifadhia. Leo wewe uone cha mwenzako sema hii ni ghanima hii, hawa si Waislamu kamwe, mali yao halali hao. Kwa hivyo yote haya yaja kwa wakati ambao kwamba tunapokuwa tunataka kitabu na sunna bila kutaka kutumia akhlaq za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na ukichukua kitabu na sunna peke yake utakuwa wewe ni kama Iblisi. Manake wengi wanaokuja kwa jina la kitabu na sunna tumesema waja inni lakuma la minan nasihin. Leo watu watukana watu, akaa msikitini darasa yote atukana fulani fulani, matusi matusi. Wewe ishi, ndio tukasema usiangalie kitabu na sunna, rudi katika sera ya Mtume. Lini Mtume alitukana watu? Mtume akizungumza sema mabalu aqwami, hata akiona makosa asema mabalu. Lini Mtume alitaja fulani ni kadha, fulani ni kadha? Wewe watoa darasa, watoa khutba, wazungumza mtu fulani, huyu makosa yake ni kadha ni kadha ni kadha, ama watu fulani wataja na majina au madhehebu fulani. Mtume akizungumza kwa hikma, mabalu aqwami, mabalu aqwami. Kwa hivyo usighurike na kila anayekuambia mimi sisi tufuata kitabu na sunna. Muangalie akhlaq zake ni za kimtume, na akhlaq za mtume zipi? Mtume asema innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inni lam ub'ath sababan wala la'anan, mimi sikutumilizwa ni mwenye kutukana watu wala mwenye kulani watu, walastu bilfahish ama albadhi fil qawl, mimi si mwenye mdomo mchafu. Shekhe mzima mdomo wako watukana bila. Na hii sizungumzi kwa kuwa nazungumza mathalan kwa wewe jua mimi ni sufi, nazungumza na shekhe wa Kiwahabi, nazungumza kote, uwe Wahabi uwe sufi uwe Shia. Zungumza kwa lisani ya Mtume aliyotaka makarim al akhlaq. Akitukana yeye wewe usitukane. Sisi nao si sawa. Wala yani Mungu sisemi kwa mimi sufi, Mungu anijalie mimi natamani kuwa sufi, Mungu anijalie niwe sufi. Unajua maana sufi nini? Wewe unajua sufi ni maulidi peke yake. Sufi ni kufanya khidma, kufanya khidma madirisha hapo. Sufi kuzuru kaburi ndio sufi. As-sufi man tahalla wa takhalla, yule ambaye kwamba amejisafisha na machafu akajipamba na masafi, amejisafisha na chuki na hasad na bughdha na maneno machafu, akajipamba na masafi, mdomo wake msafi, moyo wake umejaa mahaba, umejaa tawadhu, umejaa heshima. Huyo ndio sufi ambaye kwa Mungu akamsifu akasema qad aflaha man zakkaha, qad aflaha man tazakka. Hii ndio kwamba alisema Mtume al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarah. Huyo ndio msifu Mtume akasema at-taqiyu an-naqiyu, at-taqiyu an-naqi la ghilla fihi wala hasad. Huyo ndio sufi wa hakika. Lakini kwa wewe sufi ni maulidi na khitma na zefe, haya ni mambo wafanywa, ni mambo ya kifiqhi, wanaokubali madhehebu ya fiqhi anayekubali na anayepinga, lakini uhakika usufi na haya. Na ikiwa wewe wafanya maulidi na wasoma khitma na wafanya zefe, huku wewe ni mtu kutangaza chuki na kutangaza machafu, usufi uko mbali na mimi na wewe.
Na vile vile salaf, kama wapendi wengine kwa mawahabi, sio chama salafi. Ikiwa wewe kweli ni salafi, as-salafia, ikiwa kweli wataka kuwa salaf kama walivyokuwa kina Hasan al-Basri, kina tabi'ina, ni watu wazuri, al-qurun as-saliha. Ikiwa kweli wewe ni salaf kama wale, sisi tunataka kuwa kama wewe. Lakini ikiwa ni salaf ya kujiita jina huku watukana.